Hapa Nairobi, what do we treasure? Ni money. Matthew 19 verse 20 inasema namna gani? Where your treasures are, your heart shall be. Hata wale unasikia waganga, mganga anajulikana na kiwango chake cha kutolewa. Kuna mganga unasikia kwenda kwake, kuna yako mwingi, nilikuwa naambua ni ngumu akupatie fee ya less than 7000 na kwake hakuna kuchelewa. Usipokuwa umeandikisha na umefika kwa madhabahu saa 5, hakuna ibada. Hata kama umetoka Mombasa unarudi. Nilikuwa na mama hapa ndiye aliniambia alichelewa mara tatu mpaka akaenda kwa kazini yake akalala, ndio aamukia, akamwambia kuna watu wanaonana na yeye, akaamuka ndio awahi, akalipishwa 11,000 sijui na nini, akabakisha deni ya 3800. Akakuja hapa akaokoka, nikamwombea. Nyumba imefungwa na wakiwa na mtoto. Huyo mganga aliingia kispirit, alikuja na akachapa yule mtoto wake kofi na hata miguu yake ikaonekana na akatoka. Akakuja hapa mbio, akakuja mbio hapa, nikamwombea, nikamwambia enda ufikirie. Akaniambia niko na deni ya 3800. Alipiga mtoto kofi na akaniambia uko na deni yangu, huko umeenda nimekuona na siwezi ingia huko umeenda. Watu wengine tukiwaambia wakuje kanisani wanafikiria ni ukuta tumeweka. Tuliabudu hapa Friday, mama moja sijui na kutoka Emali akasema aliona wale malaika namwambiaga wako mnaonaga nikidemonstrate nasema natuma malaika pale, they are here. Akamwambia kule uliingia hatuwezi ingia, tumekukuta kwa nyumba. Akaambiwa na Kikamba ngilita tu na maanana, akachapa mtoto kofi, na si kofi ya kawaida, sababu huyo mtoto alikuja mpaka tumuombee tupake anointing. Pale alipigwa kofi kaliletwa kamekauka hivi. Akapata ufunuo hapa, akaniuliza ni kitu gani tunafanya? Fiki tulikuwa tunamwaga mchanga, tulikuwa tunakoroga. Akaniambia sitalipa huyo, naenda kutoa shilingi 10,000. Nikamwambia enda utoe 12 uzidi zile 11,800, enda utafute, because that is the truth. Enda utafute 12,000 namba nzuri. Sijui kule alitoa, akaja hapa tukaomba. Hakuwaiona huyo mchawi tena, huyo mganga, na hakusubutu kwake.